MBTV, dira ya maisha yako.
Kama vile sisi tumehifadhi nguvu zetu kwa kuhifadhi maamrisho ya Allah, na yeye ametujalia tuendelee kubakia na nguvu hizo hizo ili tuendelee kutekeleza ibada uzeeni. Ndugu zangu, mimi nataka niongelee mada ambayo kwamba ina umuhimu sana tena sana zama hizi. Sisemi mimi ndo mwanzo kuongelea mada hiyo, lakini nitajitahidi kidogo niongee kwa uchache wa elimu yangu. Na sina shaka hii mada nitakayoiongea kuna vitu fulani katika maisha yetu tutapata kufungukiwa navyo, na tutaona uhalisia wa maisha tunaoishi ni namna gani Allah anavyotuhurumia. Mada yangu ni kisa ambacho kwamba kimetajwa ndani ya Qur'an. Kinaitwa kisa cha watu wa Jumamosi. Kisa cha watu wa Jumamosi. Hii Jumamosi ambayo kwamba Mombasa imebadilika, imekuwa Sagadei, ina kisa chake katika Qur'an. Mnajua maana Sagadei? Ehe. Maanake sisi tuko katika zama tunafanya maandamano kwa unga wa sima kuuzwa 250 kilo mbili, lakini hatujali kununua kilo moja ya miraa kwa shilingi 10,000. Sijui mnanifahamu? Unga wa sima ilipofika kilo mbili, ile mfuko kilo mbili ilikuwa ni 250, si ilifanywa maandamano? Uga. Sasa Sheikh Saad, mashallah. Ugali, unga wa ugali ilipofika 250 ile kilo mbili ile, si watu walifanya maandamano? Yaani tuko katika wakati watu wanafanya maandamano kwa sababu ya 250 kwa unga wa ugali, lakini watu wanafurahika kwa kilo moja kutoa shilingi 10,000 kwa miraa. Na kisa hicho ingekuwa kimetajwa kwa vitabu vingine tungesema ni kisa cha urongo, lakini imetajwa ndani ya Qur'an. Kisa cha watu wa Jumamosi ambao kwamba Kiarabu anaitwa ashabu sabti. Tuko pamoja? Na Qur'an, visa vilioko ndani ya Qur'an viko na sifa tatu. Kisa chochote kimetajwa katika Qur'an iko na sifa ngapi? Tatu. Sifa ya kwanza, guarantee 100% ni ukweli, si urongo. Kisa yoyote iliyotajwa katika Qur'an guarantee 100% ni ukweli, si nini? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala yeye ndo amekitaja, na bila shaka yeye ikiwa amekitaja asemi isipokuwa ni ukweli. Waman asdaqu min Allahi qila waman asdaqu min Allahi haditha. Sifa ya kwanza. Sifa ya pili, kisa chochote kimetajwa katika Qur'an au katika hadithi ni lazima kisa hicho kina mafunzo. Si kisa hivi hivi tu. Lazima kisa hicho kina nini? Mafunzo. Si vile visa tukiwa utotoni tunaketi tukielezana paukwa pakawa, wajua kulitokea ng'ombe, huyo ng'ombe akakutana na simba, kisha simba akakutana na chura, sehemu kuna panya. Ni visa ambavyo kwamba viko na mafunzo. Lakad kana fi qasasihim ibratun liulil albab faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Toa visa ili watu wapate kufikiria na kuzingatia na kupata mafunzo. Sifa ngapi hiyo? Ya pili. Sifa ya tatu, visa vinavyotolewa katika Qur'an vinatolewa kwa malengo ya kumfanya mtu muovu aache maovu na mtu mwema azidi kuwa na msimamo. Kadhalika nakussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Tunakutolea habari za mitume ambazo kwamba kupitia habari hizo tunapatia thabat na utulivu moyo wako. Na hapa niliwahi msikia mmoja katika maulama akitafsiri aya akasema maneno mazuri sana. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo mtume bora kushinda mitume wote waliotangulia. Bimaana waliotangulia kabla yake wako chini yake kidaraja, si ndio? Ikiwa hao waliotangulia wako chini yake kidaraja, Mtume sallallahu alaihi wasallam akitolewa visa vyao yopata thabat. Je, sisi tukitolewa kisa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliokuwa ni bora zaidi ya hao wote, kweli tutakosa thabati? Hatuwezi kosa, si ndio? Kwa hiyo visa vya Qur'an vina mafunzo, ni vya kweli, na kila ukisikiliza vinakupatia thabati. Nimechagua kutoa kisa hichi cha Ashabu Sabti kwa sababu ya hali ambayo kwamba tuko nao, kwa sababu saa hii imebadilika, muongo amekuwa mjanja na anayedhulumu watu amekuwa shujaa. Anayedhulumu watu amekuwa nani? Shujaa. Saa hii imebadilika, riba imekuwa ni biashara. Mtu akwambia hii si riba, hii ni biashara hii bana. Hapa hamna riba kabisa. Ingekuwa nimechukua pesa 2 million kisha nikarudisha 2 million, 2 million 2.5 ingekuwa ni riba, si ndio? Lakini mimi sijachukua pesa, nimechukua gari ya 2 million nikalipa 2.5. Kwa hiyo ni biashara, si riba hiyo. Sasa naomba vijana wenzangu, wazee wangu, tusikilize vizuri kwa makini kisa hichi, kwa sababu kitatuzindua sana. Na saizi tuko katika zama ambapo kwamba mtu ima vijana wako katika hali mbili. Ima akijua anachokifanya kina wasiwasi, hata uliza kuhofia sija kaambua ni haramu kisha ashindwe kuacha. Sheikh uliza, mimi siulizi bana. Nitauliza alafu niambiwe ni haramu, afadhali nife hivi hivi alafu nikaenda kwa Mungu nitasema ilikuwa sijui. Si wako hao vijana? Kienda kwa Mungu ilikuwa sijui mimi. Kwa hiyo kidogo asiyejua hukumu yake hivi sawa sawa na anayejua. Hivyo ndio vijana wanavyoamini. Na yule ambaye kwamba ameshajua ni haram, lazima atatafuta maswali mengi. Sasa Sheikh, ikiwa kufanya hivi ni haram, je, nikiwa nitatumia njia hii nifanye kwa namna hii ikoje? Maswali yanakuwa mengi. Ukijibu hii unatiwa huku, ukijibu hii unapelekwa kule. Innama ahlaka man kana qablakum kathratu sualihim, kilichoangamiza waliokuwa kabla yetu ni wingi wa maswali. Nyinyi mshaambiwa idhbahu bakara, simuchinje. Bayin lana ma hi, ambua innaha bakaratun la faridun wala bikrun awanun baina dhalika faf'alu ma tu'marun. Bayin lana ma launuha innaha bakaratun safra, fanyeni mlivyoamrishwa. Bayin lana ma hi innaha bakaratun la dhalulun tuthiru al-ardha wala tasqi al-hartha musallamatun la shi'ata fiha. Sasa ilikuwa tu mwanzo mmeambiwa chinjeni, muchinje. Sasa mwanzo kuuliza maswali maswali mpaka majibu yanaotoka inazidi kufanya ile sheria mlioamrishwa kuzidi kuwa ngumu, mwashindwa kutekeleza. Mambo chinja ng'ombe ambao kwamba ni rangi ya yelo, lakini yelo ile imekolea safra, kisha imekolea faqi'u launuha, imekolea mpaka huenda inataka kulemea upande wa orange. Sasa yelo imekolea mpaka inataka kulemea upande wa orange. Sasa kagua ng'ombe wa yelo sasa, si ni kizaazaa hicho tena. Sasa saa hizi ndo tuko kwa hali hiyo. Wallahi ukija kuchunguza utapata yale majanga na matatizo na madhambi ya umma wote waliotangulia, yote yanapatikana kwa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikija majanga ya kaumu Lut waliyofanya kwa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yako. Ikija katika majanga ya mizan, wala tanqusul kaila wal mizana wala tabkhasu an-nas ashiyaahum, kwa Mtume Muhammad umma wao inapatikana. Yani kila tatizo lililopatikana wakati ule ilikuwa yatakikana saa hizi so yote tuwe hatuna, kwa sababu tushaelezwa yote katika Qur'an, wamefanyaje na Allah amewaadhibu vipi. Fakullan akhadhna bidhanbi faminhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man aghraqna wa minhum man akhadhathu as-sayha wa minhum man khasafna. Wote hawa Kila mmoja ameadhibiwa kulingana na dhambi lake alivyofanya. Kisha Allah ni mwadilifu, kulingana na dhambi unaofanya ndivyo wanavyokufanyaje kuadhibu. Qaumu Lut wamewageuza wanaume, si ndio? Wamewageuza wanaume na Allah amewageuzia ardhi, si ndio? Wao wamewageuza wanaume na Allah amewageuzia ardhi. Sasa haya yote tumeelezwa sisi katika Qur'an, hiyo ni mawaidha kwetu. Faja'alnaha nakala lima baina yadayha wama khalfaha wa mau'izatan lilmuttaqin. Hizi adhabu zilizotokea ilikuwa ni khibra na ni funzo kwetu sisi, kwa wao wale watu wote waliokuwa zama zile, ima waliokuwa wanaishi kwa kijiji hicho ama kando kijiji hicho, na hadi sasa iwe ni mazingatio kwetu sisi. Wa mau'izatan lilmuttaqin, na iwe ni mawaidha kwa wachaji Mungu. Si ajabu yule mtu wa kaumu Lut alipofanya maovu akaletewa adhabu, kwa sababu labda hakuna mtu aliyofanya kabla yao. Innakum latatuna alfahishata ma sabakakum biha min ahadin min alalamin, yani nyinyi hakuna mtu aliyowatangulia, hii ni yenu mpya hii. Lakini ni ajabu sisi tushaona wale wamefanya vile na wameangamizwa hivi, kisha na sisi bado tunafanya hivyo hivyo. Hiyo ndo ajabu sana. Sasa ukijiuliza kati ya wale na sisi ni nani bora, ni nani kidogo ana afadhali? Tusema wale wana afadhali, kwa sababu wao ilikuwa hakuna waliofanywa hivyo kabla ya wao, labda ingewafanya warudi nyuma. Lakini sisi tushajua wale wamefanywa hivyo na bado sisi tutafanya. Ni moja katika mawili, ima sisi hatuamini yale waliofanyiwa na Allah adhabu imewatokea, ima tuna wasiwasi inaweza kuwa ni urongo tu, au sisi ni wajinga hatutaki kuelewa. Sasa kuna nini kwa hawa ashabu sabti? Ashabu sabti asili yao ni Mayahudi. Ashabu sabti asili yao ni Mayahudi, na Mayahudi ndo watu ambao kwamba walikuwa wanajiona wao ni special sana kushinda watu wote, na mpaka leo Mayahudi wanajiona ni special. Mara wanasema waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara tilka amaniyuhum, ingi peponi isipokuwa Myahudi ama Mnasara. Hiyo yote ni matarajio yao na ni fikra zao tu. Mara wakasema nahnu abnaullahi wa ahibba'u, sisi ni vipenzi wa Allah, sisi ni watu Allah anatupenda. Kwa nini Allah anatupenda? Sababu mitume wengi wametumilizwa kwa Mayahudi. Kwa nini Allah anatupenda? Kwa sababu sisi ndio tumeteremshiwa chakula kutoka mbinguni. Mayahudi ndio waliteremshiwa chakula kutoka mbinguni. Wao ndo wale wale ambao kwamba walimwambia Isa, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan min as-samaa qala ittaqullaha in kuntum mu'minin qalu nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna 'alayha min ash-shahidin قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. Wao ndo walitaka hayo. Chakula imeteremshwa. Kabla ya Isa ilikuwa anateremshiwa vyakula kutoka mbinguni. Lakini wallahi siku zote ikiwa unakula biriani sana, utaona sima ni tamu kushinda biriani. Si ndio hivyo? Ugali ni tamu kushinda biriani, si ndio? Na wale wanakula biriani, wanakula ugali sana, wakipata biriani wataona biriani ni tamu. Sasa hao wanateremsha chakula kutoka mbinguni, lakini anambia vyakula vya mbinguni vimetutosha. Musa, tunataka vya huku huku ardhini, hatutaki tena mbinguni. Lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard. Sasa za juu tushachoka nazo, tutaka za chini sasa. Musa yuambia Banu Israili, Mayahudi shekhe wanasumbua, mpaka leo wanasumbua tu. Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, yani nyinyi mnafadhilisha duni. Tayari ikiwa inatoka hapa Na inatoka juu, siku zote ya juu ndio bora kuliko ya chini, si ndio? Sasa nyinyi mwacha ya juu mchukua ya chini, mambo gani haya? Ndo Allah akasema wafaddalnahum ala alalamin, Banu Israili wamefadhilishwa na Allah zaidi. Sasa hawa Mayahudi siku zote wana ujanja mwingi. Siku zote mwenye ujanja mwingi siku atakaponaswa huwa yaumia zaidi, si ndio? Ndo Waswahili wakasema mjinga akierevuka mwerevu yuko mashakani. Kwa sababu alifanya ujanja mwingi. Sasa mjinga akierevuka mwerevu yuko mashakani. Sasa hawa Mayahudi wana vitimbi vya kila aina. Mara Allah tabaraka wa taala anawaambia Mayahudi, wa idh qila lahum uskunu al-ardha. Allah asema katika Qur'an, wa idh qila lahum uskunu hadhihi al-qaryata wa kulu minha haythu shi'tum ragadan wadkhulu al-baba sujada wa qulu hitta naghfir lakum khatayakum wadkhulu al-baba sujada naghfir lakum khatayakum sanazidu al-muhsinin. Allah aambia tu nyinyi ketini katika hii qarya, mji, na mule mnachokitaka, furahikeni, lakini mimi nataka mambo mawili kwenu. Jambo la kwanza, udkhulul baba sujada. Udkhulul baba sujada, ingieni katika huu mlango hali ya kuwa mumeinama, yani mnanyenyekea vile. Kwa sababu tukisema ingieni hali ya kuwa mmesujudu, unaweza weka kichwa chini usujudu alafu baadaye uingie mahali, haiwezekani, si ndio? Sasa inamaanisha ingieni hali ya kuwa mmenyenyekea, mumeinama, si ndio? Kitu cha pili ambao qulu hitta, semeni hii neno hitta. Hitta bi maana maghfira, kuomba msamaha, si ndio? Simple issue, two things peke yake rahisi, si ndio? Lakini Banu Israeli kusema wanainadi sana, wameambiwa ingia wakiinama, wakasema sawa, tunaingia tukiinama, lakini badala tuingie tumeinama tuangalia mbele, tuingie tukiinama tuangalia nyuma, tutanguliza kwanza makalio ndo yaingie. Na hii ilitokea wakati wa mmoja katika wasomi anaitwa Abubakar Baqillani. Huyo Abubakar Baqillani alikuwa ni mtoto mdogo, lakini Allah tabaraka wa taala amempatia hikma. Wa man yu'ta al-hikma faqad utiya khairan kathira, ana hikma nyingi sana. Sasa khalifa wa Kiislamu ameambiwa na kiongozi wa Kikristo katika empire yake, ambaye niletee msomi wenu, nataka nifanye na yeye debate, kuna maswali nataka nimuulize. Bas huyu khalifa wa Kiislamu akamtuma Abubakar Baqillani, hebu nenda wewe. Sasa wale wakashangaa, mbona sitatarajia atakuja msomi mzee, mtu mkubwa, tuletewa kitoto kidogo. Basi akaambiwa, wewe bwana, ukiingia kwa mfalme lazima ufanyeje? Uiname. Usiingie hivi hivi, inama kuonesha heshima. Asema sisi hatuirukuu wala hatumuinamii isipokuwa Allah tabaraka wa taala kumuadhimisha. Kwa hiyo ikiwa kwenu ni hivyo, ni nyinyi, si kwangu, mimi siwezi ingia hivyo. Yule mfalme alipoletewa habari akaambia, mimi najua hao Waislamu wakaidi sana, hata ingia kwa heshima. Kwa hiyo mimi haina haja mumlazimishe. Mimi natoa amri, ule mlango ambao kwamba ataingilia ufanywe mfupi, ila akiingia lazima afanyeje? Ainame, si ndio? Alipofika ile sehemu ambapo kwamba atakana aingie, mlango ni nini? Ambaye aingie, na mfalme yuko ndani ya msubiri. Kaangalia, akajua jamaa hawanijui, acha niwaoneshe. Akaingia kwa kuinama, lakini kwanza akaingiza makalio kwanza. Akaingia makalio kwanza, kisha baada ya kuingia akageuka. Sasa hapo ameingia, amemheshimu au amemdharau? Yeye alifanya hivyo kusudi, akaonyesha kwamba atamfanya yule kwa lazima lazima muheshimu, si ndio? Sasa yule akamuonesha, sio hata kaniiname, mimi nitainama, lakini sitainama vile wataka. Kaingia. Basi alipoingia moja kwa moja yule akajua kwamba huyu kweli nimeletewa, si vile ilikuwa namchukulia, ni tofauti. Sasa Banu Israili wameambiwa tu Mayahudi, udkhulul baba sujada, wakageuza, wajifanya wao wajanja sana. Wakaambia qulu hitta, Wakageuza kusema hitta, wakasema hintwa. Hintwa ni ngano, waseme hitta bimaana kuomba msamaha, wakabadilisha wasema hintwa, ngano. Fabaddala alladhina zalamu minhum qawlan ghayra alladhi qila lahum faarsalna alayhim rijzan min as-samai bima kanu yadhlimun. Wakabadilisha kabisa yale maneno ambayo kwamba mambo asema, wakabadilisha namna mambo yaingie, wakabadilisha, wakachange everything. Na mpaka leo wao wanabadilisha badilisha tu. Ukweli wanabadilisha kufanya urongo, urongo wanabadilisha kufanya ukweli. Leo wanaambia kwamba wanawake wa Kiislamu wananyanyaswa, si ndio? Waachieni watu uhuru wao. Sina kuwa uhuru wa mavazi, msio bane bane kujifinika finika tu kila wakati, mpatie uhuru wa mavazi. Sasa ikiwa utawapatia uhuru wa mavazi, si mtu atachagua mimi najifinika ama sijifiniki. My dress my choice, si ndio? Atachagua anajifinika. Kwa nini yule anajifinika sasa nyinyi mnamnyanyasa? Si ndio choice yake hiyo? Sasa kweli nyinyi mna malengo ya uhuru ama mna malengo kuwapeleka watu vile nyinyi mnataka? Mpatie, usimnyanyase mwanamke. Subhanallah, hakuna dini iliyomthamini mwanamke kushinda dini ya Kiislamu. Lakini wao siku zote yalbisuna alhaqa bilbatil, yani haki wanaivisha uovu, wanaibadilisha siku zote, watu waone ni mbaya, kumbe na mzuri, na mzuri ionekane ni mbaya, na mbaya ionekane ni mzuri. Sasa hao wote ni wajukuu wa shetani, wazayyana lahum shaitan a'malahum, wanapamba amali waona ni mzuri, kumbe ni ile dhahiruhu fi rahma wa batinuhu min qibalihi al'adhab. Udhahiri wake unaona ni rahma, ni nzuri, kumbe ndani ni adhabu inawangoja. Sasa hawa Banu Israil, shekhi, ndo watu waliokuwa wanajisikia sana. Hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakijiona wao ni bora, pamoja na kuwa hawajamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Allah tabaraka wa taala, was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr. Wao hawa si ndo wanasema kwamba wao wanapendwa na Allah, wao ndio vipenzi vya Allah, wao pepo wataingia wao, na wao wanajiona bora zaidi. Hebu waulize wale watu wao waliokuwa wanaishi ufuoni mwa bahari, kisa chao kikoje? Wakudanganya kwamba ukweli. Visa vyote katika Qur'an Allah anavieleza tu moja kwa moja. Watlu alaihim naba Nuh, watlu alaihim naba ibni Adama, watlu alaihim naba alladhi atainahu min ayatina fansalakha minha. Lakini isipokuwa kisa hichi tu Allah asema yarudishwa mpira kwao wenyewe wajielezee. Hawa ashab alqarya, hawa ashab as-sabti ni kina nani? Allah mwanzo katika Qur'an alianza kueleza na kusema, ya ayyuhalladhina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabli an natmisa wujuhan fanaruddaha ala adbariha aw nal'anahum kama la'anna ashab as-sabti. Ameeleza tukijuu hivi, enyi mliopewa kitabu, nyinyi mliopewa kitabu, akusudia sana 80% Mayahudi na 20% Manasara. Na Mayahudi walipewa kitabu gani? Walipewa Taurat, na Manasara Injili. Nyinyi mliopewa kitabu, aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum, amini kile kitabu tulichokiteremsha Qur'an. Kwa sababu gani muamini? Kwa sababu hii Qur'an na Taurat na Injili, yale maneno yako kwa Taurat, yale maneno yako katika Injili yaendana na nini? Na Qur'an. Sasa ikiwa nyinyi ni Mayahudi kweli mnaamini Taurat, lazima pia muamini Qur'an. Ndo Allah akasema, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum.
Hao waliopewa kitabu Mayahudi na Manasara wanamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ametajwa katika kitabu chao kiupana na marefu kama vile wanavyojua watoto wao. Sasa mtu Allah anaambia aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum, aminini, wacheni ujeuri, kwa sababu ujeuri mkichelewa kuamini, fanyeni haraka muamini kabla min qabli an natmisa wujuhan fanaruddaha ala adbariha, kabla hatujageuza nyuso zenu tuzipeleke nyuma. Maulama wametafsiri hapa tafsiri tofauti. Ima hii uso ipelekwe huku alafu kishogo ije mbele, alafu awe akitembea yuaenda mbele ni kana kwamba yarudi nyuma, si ndio? Maana haya macho akiwa huku atatembea enda huku, si ndio? Lakini mbele sitabakia ni huku. Au Allah tabaraka wa taala abadilishe hapa mbele pawe sawa sawa na nyuma, kama vile nyuma kishogoni kuna nywele na hapa mbele pia kuwe na nywele vile vile, wawe kama mamonkeys, sawa? Au Allah tabaraka wa taala atoe macho, pua, mdomo iwe flat kama vile huku kuko flat, hakuna pua wala mdomo, na huku pia kuwe flat. Sasa swali nauliza, je, haya aliyoyaonya Allah na kuwatahadharisha hawa Mayahudi na kuambia nyinyi msipoamini nitafanya hivi, amewafanyia? Kunao Mayahudi ambao kwamba hii uso wao imegeuzwa ikaletwa huko, au macho na pua yote ikatolewa ikafanywa kama kishogo hapa mbele. Kunao. Sasa utapata watu wengine wanatia shaka Qur'an kwamba angalia, nyinyi mnasema kila kitu ya Qur'an ya kweli, hii imetajwa hii. Je, hii ni kweli? Hakuna Myahudi alifanywa hivi, kwa hiyo inamaanisha ni urongo. Asi ati ni urongo. Ukiona haijafanywa jua kunao walioamini, kwa sababu Allah ameamrisha waamini, si ndio? Hakuweka lazima nyote muamini ndio nisiwafanyie hivi, amesema aminini. Kwa hiyo walipoamini baadhi, hii adhabu ili walinusurika wale wengine ambao kwamba hawajaamini. Allah kawahurumia, hakuwafanyia hivyo. Sawa? Na Allah tabaraka wa taala akisema haya, yosema haya akiwa ana uwezo wa kuyafanya bila wasiwasi. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Mbele akasema au nal'anahum kama la'anna ashab as-sabti, ikiwa mtafanya hivyo tutawalaani kama tulivyowalaani watu wa Jumamosi. Watu wa Jumamosi. Sheikh, hawa Mayahudi wana vitimbi, na mara nyingi wao wanafanya vitimbi kwa sababu mbili: ima sababu ya kuharibu haki wakati wanaijua ni haki, au sababu ya kutafuta hela. Hizi ndio vitu mbili na wapelekea wafanye vitimbi. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa wadda ta'ifatun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min 'indi anfusihim. Wao wanajua hii ni haki, lakini wanaenda mbio kufanya vitimbi vya kila aina ili wafanyeje? Wakufanye wao kufuru. Na pia mara nyingine wanafanya njama za kila njia, muhimu wapate hela. Niliwahi kusoma kitabu kimoja kuna kitabu nimesoma nimesahau, ilikuwa kuna sehemu kunao kasisi Mkristo, yani kiongozi wa Kristo kama shekhe hivyo wa Kristo. Lakini sasa huyu ilikuwa amewaambia watu wake kwamba yeye yuamiliki moto na pepo, yuamiliki moto. Sasa watu wanapanga laini, wanakuja kwake wananunua pepo ili wasinge motoni, wanainunua pepo. Yo hapa yoambia bwana, hiyo ndo pepo yenu, msio na wasiwasi, wanunue nunua. Sasa kuna Myahudi pale yaona, huyu jamaa yatengeza hela huyu, nitafanyaje ili nabidi nipate hela? Sema acha tutamuonesha huyu. Akaja kwake akamwambia, sikia, hawa watu wote wampanga laini hapo wanakuja kununua, wananunua nini kwako? Sema nao wote wananunua pepo. Na wewe uko na nini? Mimi niko na moto na niko na pepo. Kwa hiyo inamaanisha moto hainunuliwi, si ndio?
Akasema ndio hainunuliwi. Kama basi kama hainunuliwi niuzie mimi. Kwa vile hainunuliwi niuzie mimi. Sema sawa, nitakuuzia, hata nitakuuzia kwa bei rahisi kwa sababu haiendi. Nitakuuzia kwa bei rahisi, chukua. Kumbe hajajua kwamba ni mtego umewekwa. Basi aliponunua akawatangazia watu. Waambie watu, akamwambia yule alimuuzia, waambie watu kama ushaniuzia. Akamwambia watu, bwana, kuanzia leo mimi nishamuuzia moto huyu rafiki yangu, nimemuuzia yeye. Akamwambia watu, mmesikia nimeuziwa moto. Kwa hiyo haina haja mjisumbue kununua pepo. Maadamu mimi ndo nimenunua moto, hakuna yoyote nitakayemuingiza motoni. Nitabakia nao mimi peke yangu. Kwa hiyo msio na wasiwasi ya kuingia wapi? Motoni. Sasa watu walipojua hawana wasiwasi ya kuingia motoni, yani nitoe pesa tutafute pepo. Sasa hatuna tena wasiwasi ya kuingia motoni. Si mwenye moto amesema hatuingii motoni. Kwa hiyo haina haja tununue pepo. Sasa jamaa wana biashara imeharibika, wateja wampungua. Na siku zote wanaotaka kuuza antivirus huwa wao ndo wameitengeza virus. Si ndio hivyo? Basi yule Mnasara akarudi kwa Myahudi akamwambia, niuzie mwenyewe moto wangu. Na utaka mwenyewe sasa hivi. Maana alipokosa moto wateja wafanyaje? Sasa yule Myahudi akabidi amuulizie triple price kwa sababu saa hii kuna demand kwake. Sasa Myahudi, Sheikh, dini wataka kuipiga vita na pesa wataka kutafuta kwa kila njia, wana hila nyingi. Sasa hawa ashaba sabti walikuwa wanaishi ufuoni wa bahari. Ufuoni wa bahari. Kazi yao kubwa walikuwa wakifanya nini? Ilikuwa wakivua samaki wakiuza, wanavua samaki wanauza, wanavua samaki wanauza. Na Allah tabaraka wa taala akawaambia wao hawa ashaba sabti, akawaambia kwamba nyinyi hamutakiwi kuvua siku ya Jumamosi. Yani 6 days vua, lakini only one day usifanye biashara yoyote, tekeleza tu ibada. Ilikuwa Jumamosi ndio siku ya kutekeleza ibada, hakuna kufanya biashara. Mwanzo mwanzo alhamdulillah wakakubali wote, ikawa wanatekeleza ibada Jumamosi, Jumamosi ibada, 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 wakijua tuko na 6 days tutavua, kwa hiyo haina shida. Lakini Allah tabaraka wa taala kwa kuwa alitaka kuwatahini, akajalia samaki 6 days hawapatikani, lakini Jumamosi peke yake samaki wanapatikana. Sheikh, hapa kuna funzo kubwa sana nataka nipatiane kwa vijana wenzangu. Hawa Allah tabaraka wa taala akikuamrisha jambo ama kukataza jambo, lazima atakupa mtihani. Usione wewe itakuwa ni rahisi tu utekeleze ulichoamrishwa na Allah, na ni rahisi tu uache bila kupata mtihani. Na pale utakapoona wewe nafsi yako haikushawishi kufanya machafu, basi fahamu ya kuwa wewe bado yale machafu unayoyaacha hayakuweki karibu na Allah. Au ukiona wewe ni wepesi kwa kufanya mazuri bila kupata mtihani wowote na uzito wowote, fahamu ya kuwa hayo mazuri unayoyafanya asili yake sio mazuri. Nitaongea hivi ili munielewe. Pale unapotamani wewe uache bangi kisha udhanie itakuwa rahisi, basi ni urongo, haiwezi kuwa rahisi. Ustadhi, mimi nimeamua niache, lakini nikiacha naumwa na kichwa. Sasa mimi siwezi kuacha. Sasa wewe wataka umponyoke shetani kisha kuache umpotee hivi hivi rahisi rahisi, wakati ulikuwa ni mteja wake mzuri. Haiwezekani. Lazima utapata mitihani ili uwe na msimamo. Sasa hao waliamua hawavui Jumamosi, lakini Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa wanafanyaje? Wanavua. Sasa Allah kawataini hizi siku sita samaki hawapatikani, lakini wanapatikana Jumamosi. Wao kuvua ni haram, si ndio? Angalieni, subhanallah, Samaki ni halali, si haramu, lakini siku ya Jumamosi kumvua samaki ndo haramu. Siku zingine ni nini? Halali. Lakini leo mtu atakwambia kwa sababu ya riski ama watoto wake ama future, riba asili yake ni haramu. Sawa ni Jumamosi, ni Jumapili, ni Alhamisi, ni Ijumaa, siku zote ni hakuna siku inakuwa ni halali, si ndio? Na watu wanaipiga vizuri vizuri, si ndio? Hawa samaki ikuwa ni haramu, lakini kuvua Jumamosi ndo haramu. Kwa hiyo makosa ni Jumamosi, lakini siku zingine ni halali vile vile. Katika hao na sisi ni nani ni wasi zaidi katika mabaya? Sijui mnanielewa? Haya, hawa Jumamosi ilikuwa siku zingine sita hawapati samaki, wanapata only Jumamosi. Sasa hizi siku sita wana survive vipi? Hawana samaki, njaa, tabu, hawana chakula chengine, kwa sababu tayari wako ufuoni mwa bahari, wako ufuoni na bahari. Utaambiaje? Lima upande? Ha? Ni hiyo hiyo kutoka hapo hapo baharini hiyo ndio inaliwa, si ndio? Siku sita wanaumia na njaa, si ni mtihani huu? Shekhe, wewe mpaka uamue mshike mtu koo, umwibie, umwotee, umwende kuiba kwake, ni kitu gani nakupelekea ufanye hivyo? Hawa siku sita wako katika mitihani, kidogo utasema na hii Jumamosi, ikiwa siku sita tujapata samaki, hii Jumamosi pia haipiti hivi hivi, lazima tuwawahi, hata kama wameharamishiwa, si ndio? Kwa sababu wana dharura kusema kwamba siku sita tupati. Sasa wewe unaofanya vitu vya haramu, unaingia kubeti, na vijana wengi siku hizo wana beti. Unaingia kubeti unataka pesa, unaingia sijui kufanya nini unataka pesa, na unajua ni haramu. Ni kitu gani ninakushawishi mpaka unafanya betting, unaingia kwa vitu vya haramu? Ni kitu gani? Na leo utapata mtu ukimwambia bwana, wacha hiyo, usifanye hivyo, atakwambia wewe unilishi, univishi wala unilipii rent, kwa hivyo haikuhusu, niwache mimi. Mungu mwenyewe ajua hii ndo njia ya mimi kutafuta riziki. Allah amejalia nipate riziki hivyo. Alama ya kuonesha Allah amekukasirikia ni pale atakapojalia utumie njia aliyoikataza kwa kutafuta riziki yako ya kuishi juu ya ardhi yake. Sasa hawa ashab al-qarya Jumamosi wakasema tumeharamishiwa sisi tusivue. Wallahi shekhe, hawakwenda kuvua Jumamosi, walimtii Allah. Tukilinganisha na kipimo cha sasa tutasema wamemtii Allah, hawakuvua Jumamosi. Walichofanya ni nini? Ijumaa jioni wameseti net zao. Ijumaa jioni wameseti net. Alafu ile Jumamosi, walillahi alhamdu wal minna, waliketi msikitini wakafanya ibada vizuri. Jumamosi nzima wafanya ibada. Haumpati hata mtu mmoja baharini. Watu wafanyaje? Wanakuja Jumapili, kila mmoja achukua neti yake ikiwa imejaa samaki wengi. Huyo mvua Jumamosi au Jumapili? Allah asema katika Qur'an, idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Samaki wanakuja kwa wingi ufuoni, tena si wakwenda kumtafuta deep sea, waona hapo hapo mbele ya macho yako. Si nyumba ziko hapo hapo ufuoni, waona wanakuja kufanya mkutano mbele yenu, wako wingi. Alafu huu ni mtihani. Kwa nini ni mtihani? Naulizeni, kama si mtihani hao samaki wangejuaje leo ni Jumamosi? Hao samaki wanajuaje kwamba leo tunaenda kujitokeza mbele yao, hawezi kutushika kwa sababu ni Jumamosi? Wamejuaje? Si ni mtihani? Sababu samaki ana akili, si ndio? Ni mtihani. Ukisema wamewekewa mtego au wamewekewa chambo na wamekuja, siku sita zima wawekewa chambo na hawaji. Jumamosi ndio wafanyaje? Wanakuja. Ni mtihani huu. Na hivyo hivyo wallahi, mara nyingi Allah akikukataza jambo, mwanzo anakufanyia wepesi kulifikia hilo jambo. Angalieni masahaba walipokatazwa kwamba wasiwinde wakiwa washavaa ihram wanaenda kufanya umra ama haji. Allah sema ya ayuha alladhina amanu la taqtulu as-sayda wa antum hurum, musiwaue wanyama, muwainde wanyama, na hali ya kuwa nyinyi mko katika ardhi ya haram, hali ya kuwa nyinyi mnaenda kufanya umra, hali ya kuwa nyinyi mnaenda kufanya ibada ya hija. Lakini alipoambia msiwawinde, lao ingekuwa lazima ingie huko msituni ama ndani huko kumtafuta mwinde kidogo, hapo si rahisi kufanya hivyo, si ndio? Lakini Allah ameambia msiwawinde, kisha akawaletea mbele ya macho yao. Ya ayyuhalladhina amanu la yabluwannakumullahu bishay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bilghaib. Ama kataza siwawinde, lakini Allah asema nawaletea mbele ya macho yenu. Yani ukiwa kule msituni lazima upime, uangalie mshale utaurushaje, lakini yuko mbele ya macho yako, ni kumkamata tu. Lakini Allah semaje? Ana ni mtihani anawapatia, liya'lama Allahu man yakhafuhu bilghaib, ili Allah ajue ni nani anayemwogopa zaidi Allah. Hata kama unaweza kuacha munkar, unaweza kufanya munkar, unaacha kwa ajili ya nani? Ya Allah. Watu wanaoacha munkar wako aina ngapi? Kuna mtu yuacha munkar kwa sababu si mambo yake. Mimi sinywi pombe, kwa nini unywi pombe? Si mambo yangu hayo. Kuna mtu yuacha munkar kwa sababu si mambo, na kuna mtu yuacha munkar kwa sababu Allah amefanyaje? Amekataa, amekataza. Na kuna mtu wa kwanza anaacha munkar si mambo yake, wa pili anaacha munkar Allah amekataa, watatu anaacha munkar kwa sababu iko na madhara. Sheikh, mbona uzini? Ukizini utapata na ukimwi wewe. Sasa huyu ameacha kuzini kwa sababu ya kuogopea ukimwi ama kwa sababu Allah amekataza? Sasa huyu anaacha kwa sababu ya ukimwi, hatutasema amepata thawabu ameacha munkar. Na huyu anaacha kwa sababu si mambo yake, hajapata thawabu kwa sababu ameacha munkar. Lakini huyu anaacha kwa sababu Allah amekataza, hata kama nafsi inamuamrisha, huyu ndo ana thawabu. Ndio ukaona Allah katika Qur'an anasema amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, yule ambaye kwamba yuogopa kusimamishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala na kuhesabiwa, na akaipiga vita nafsi yake na matamanio, bimaana nafsi yataka, lakini wewe wajua kwamba Mungu ili jambo halitaki. Wewe usiketi, usidhanie kwamba mcha Mungu ni yule ambaye kwamba hana matamanio. Mimi hata nione wanawake, mimi hata si watamani. Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi si watamani hata. Utamsikia mtu kwamba mimi alhamdulillah, mimi nashukuru Mungu Allah amenipa imani, hata nikimwona mwanamke mimi sitamani. Simtamani. Hiyo si imani. Hiyo ni ugonjwa. Hiyo si imani, ni nini? Ni ugonjwa. Imani ni wewe wamtamani, lakini wasema inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim. Hiyo ndo imani. Tunafahamiana? Sasa Allah amewapa mtihani hawa masahaba. Yani hakupatikana mtu aliyemshika mnyama yule wakati amekatazwa, wala hakupatikana mtu ambaye kwamba amwambia wenzake, wajua nini? Mimi nilipita pale ilipokuwa nakuja kuhiji, nilikutana na swara karibu watatu pale, lakini mimi nimeacha kwa sababu Mungu amekataza. Wewe sasa ukiona kwamba unaweza kumchukua, haina shida, yani kumpelekea habari mwenzake pia. Hiyo waliacha, walitii kikamilifu. Sasa hawa wakaona wao ni wajanja sana. Wenzao wamekuja kuambia, bwana, sisi tumekatazwa kuvua Jumamosi, mbona nyinyi mwavua Jumamosi? Nyinyi mmeona Jumamosi kuna mtu yoyote ameenda baharini kuvua? Hakuna mtu. Sasa nyinyi mwatuletea nini? Hakuna mtu amevua Jumamosi. Sisi tumevua Jumapili, hatujavua Jumamosi. Sisi tumevua Jumapili, hatujavua Jumamosi. Akamwambia la, nyinyi mmevua Jumamosi. Kwa sababu hao samaki walioshikwa na hiyo Neti yenu ni samaki wa kuja Jumamosi, si samaki wa kuja Ijumaa wala Jumapili. Si hivyo. Wamekataa. Sasa walipokataa, wakawa kuna watu wanawanasihi sasa. Maanake waligawanyika mara tatu. Kunao wanaovua Jumamosi, kunao wasiovua Jumamosi lakini wamenyamaza kimya. Mimi naangalia yangu bana, mimi hainihusu shauri yake yule, mimi ni mimi tu. Na kuna wale wasema la, maadamu wao ni wenzetu na wanafanya munkar lazima tuwakanye. Sasa hao wanaowakanya wenzao msifanye hivyo, wanafuatwa na wale walionyamaza waseme kitu, ambia nini nyinyi mnasema nini, wachane na wao, hawezi kuwasikiliza. Wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum au mu'adhibuhum adhaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Mnaswali saa ngapi hapa? Saa 2:15. Sasa hawa ambao kwamba hawakatazi wale na mabaya, wakaamua kuwakemea hawa wanaowakataza wale na mabaya, kuwakemea kwamba bwana, lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum au muadhibuhum adhaban shadida, kwa nini nyinyi mnawapatia mawaidha watu ambao kwamba Allah atawaangamiza kwa kuwa wanamuasi au atawaadhibu adhabu kali? Kwa nini mnawapatia mawaidha watu hao? Hawawezi kuwasikiliza, wacheni na wao bwana. Lakini hao watu wema wakasema sisi tutapeana mawaidha kwa sababu mbili. Sababu mbili ndio tufanye tupeane mawaidha. Sababu ya kwanza, ma'dhiratan ila rabbikum, tuwe na udhuru mbele ya Allah. Mbona nyinyi mliwaona wenzenu kufanya makosa hamjawaambia? Tutasema Sheikh, ma'dhiratan ila rabbikum, tunasema ewe Mola wetu, tumeshasema sisi, tumefikisha sisi, kad ballaghna. Na pia tunawapatia mawaidha kwa sababu tunatarajia pamoja na maovu wanaofanya, huenda kuna wawili, watatu, 10, 20 wakaongoka. Subhana Malik al-Quddus. Wallahi ukiangalia hii aya na uje uipime wakati wetu wa saa hii, utapata tuko tofauti na vitu viwili. Hao waliendelea kuwanasihi wale pamoja na kuwa wanafanya maovu kwa sababu wana imani huenda wakaongoka. Lakini leo wengi wetu tunachoka kunasihi waliopotea kwa sababu tusha give up na wao, kana kwamba Mungu hawezi kuwaongoza. Pili, hao waliwakataza wale wanaonasihi wasiende kuwanasihi kwa sababu hao wamepotea. Lakini leo hatuwakatazi wanaonasihi, tunawakataza wanaonasihiwa wasiwasikilize wanaotoa nasaha. Na nielewa sijui. Wasikia Sheikh fulani yuko na muhadhara sehemu fulani, usiende huko, huyo ni hizbi, hafai kusikilizwa. Wale walikuwa wakiwakataza wanaotoa nasaha wasitoe nasaha kwa sababu hao watu wamefanyaje? Wamepotea. Lakini hawa wetu wa sasa hawakatazi wanaotoa nasaha, wanawakataza wanaopewa nasaha, hata kama uko tayari kusikiliza, lakini waambia nyinyi msimsikilize huyu, amepotea, atawapoteza. Sheikh, Allah tabaraka wa taala ameweka wazi mlango wa tauba masaa 24 ili mtu asikate tamaa na rehema ya Allah. Na Allah tabaraka wa taala ameficha mlango wa kumuonesha mja kwamba amali yake ameikubali, ili kila mmoja abakie na hofu kuogopea kwamba amefanya bado haijakubaliwa, asijione kwamba yeye ni mbora kuliko mwingine. Na Allah tabaraka wa taala amejalia wa khairul a'mali khawatimuha, ili tusikate tamaa na wale waliopotea, kwa sababu amali mbora ni ile ya mwisho. Hujui leo mtu anaweza fanya hivyo mwisho kawa mzuri, na hujui wewe unaweza kuwa leo ni mzuri mwisho kawa mbaya. Kwa hiyo yule aliyokuwa na madhambi asikate tamaa na rehema ya Allah, kwa sababu mlango wa tauba uko wazi 24 hours. Na wewe unaofanya mazuri usijione ni mbora kumshinda yule muovu, kwa sababu amali, mlango kukubaliwa amali imefungwa, hakuna anayejua. Na pia Tusikate tamaa na wale waliopotea, kwa sababu amali nzuri ni ile itakayofanywa mwisho. Na bado hao waovu tunaowaona hatujajua amali hiyo wanaofanya ndio ya mwisho ama bado kuna ya mwisho itakuwa nzuri zaidi. Utakiwi kumkatia tamaa mtu yoyote. Wanaendelea kuvua siku ya Jumamosi ile ile. Falamma nasu ma dhukiru bihi, walipoyapuuzia yale wanakumbushwa, hawa watu walioongoka wakasema sisi tukiendelea kuketi na wao hawa tutaangamizwa sote. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ampiga mfano akasema, iwapo nyinyi mtaamrisha au hamtaamrisha watu waache machafu au watekeleze mazuri, ni sawasawa na boti au meli ambayo kwamba iko na sehemu tatu. Kuna wale wako juu zaidi, kuna wale wako katikati na kuna wale wa juu zaidi wakasema wacha sisi tutoboe hapa pa juu, mawimbi yale yakija maji yataingia na hapa tutapata kidogo maji. Hao wa chini hawatadhurika na chochote, si ndio? Wale wa chini wakisema hadithi imekuja ni hawa wa chini, hawa wa chini ndo wanatoboa, si wa juu. Wa chini sasa. Hawa wa chini wanatoboa ili yale maji yaingie. Sisi tumetoboa kwetu, hatujatoboa kwenu. Sawa? Sasa wale wa juu wakisema shauri zao hao, sio wametoboa kwao, sisi haituhusu. Wakiangamia wataangamia wa chini ama wataangamia wote? Wote. Sasa lazima wewe ukimwona mtu afanya maovu umnasihi, umueleze. Si umueleze kana kwamba wewe ndo Mungu unamwamrisha kihalifu unampatia hukumu wa motoni. Mueleze kumnasihi. Huenda kaongoka na huenda siongoke, na usimkatie tamaa. Kila siku mnasihi, mnasihi. Kuna vitu viwili watu washindwa kuelewa. Kuna mtu unamnasihi na habadiliki, na kuna mtu ukimnasihi yuazidi kuwa muovu. Huyu ambao kwamba ukimnasihi yuazidi kuwa muovu, acha kuendelea kumnasihi. Lakini yule ambao kwamba ukimnasihi habadiliki, endelea kumnasihi, kwa sababu kubadilika ni wakati anaojua Mungu na ni wakati aliopanga Mungu peke yake. Ndio kaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelingania dawa yake miaka mingapi? 20 na ngapi? Lakini je, masahaba wote waliamini mwanzo mwanzo? Sikuna wengine waliamini mwaka wa mwisho mtume yuafa ndo wameamini, si ndio? Ikiwa huyu mtume amenasihi kwa miaka 25 na kuna wengine wameamini baada ya 23 years. Wewe kwa nini unataka leo leo useme hii haifai na leo leo watu wabadilike? Haiwezekani. Ni uwe na matumaini, umnasihi muda aliopanga Mungu biidhnillah, atafanyaje? Atabadilika. Sasa hawa wakajenga ukuta wao, ikawa wale waovu kwa upande ule na hawa wema kwa upande huu, wanakuja wakijuliana hali nini. Lakini siku moja jamaa wamewasubiri wale waovu waje lakini waovu hawakutokezea. Siku imeenda wanaovua Jumamosi hawaonekani, mbona hawa hawajaja? Wakaamua mmoja, hebu nenda ukawachungulie huko koje huko. Wakifika, badala kuonana na watu, wakaonana na matumbiri na manguruwe, monkeys and pigs, monkeys and pigs. Wale watu wote Allah tabaraka wa taala, falamma atau amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasiin. Allah akawageuza wote wakawa manguruwe. Wamekosea madhambi mangapi hawa wakageuzwa nguruwe na matumbiri? Madhambi mangapi wamekosea? Hii iliwafanya wageuze matumbiri ni madhambi mangapi? Ni only moja. Ama darasa yangu haijaeleweka. Ni only moja. Mambo sivue Jumamosi ukavua Jumamosi. Moja tu. Moja tu wamegeuzwa matumbiri. Sisi tuna madhambi mangapi sisi? Tuna moja peke yake? Mingi, si ndio? Kwa riba tuko, kwa kuibia watu katika mizani tuko, kwa upande wa mzinifu tuko, kwa upande wa ulevi tuko, kwa upande wa wizi tuko. Hawa dhambi moja tu wamegeuzwa matumbiri. Mbona sisi madhambi haya yote tuko nao bado tuishi kwa amani na raha? Kisha hawa dhambi moja hawakufanya direct, ni indirect. Indirect. Waliweka neti zao juu Ijumaa, wakazitoa Jumapili, Jumamosi hawakuja baharini.
Indirect. Na sisi tunafanya indirect au tunafanya direct? Direct. Kati ya sisi na wao nani waovu zaidi? Wallahi ni rehma ya Allah tu. Hao wameguzwa matumbiri kwa dhambi moja, sisi tuna madhambi mengi. Hawa wafanya indirect, sisi tufanya direct, na bado tunaishi kwa amani na raha. Ukilala walala ukisikia miziki, usiku unakesha ukishambua tu, alafu asubuhi swali fajiri waenda kulala, una wasiwasi, uko na amani. Tunatakiwa sana tuombe dua, Allahumma la tu'minna makrak wala tunsina dhikrak wala ta'tika alaina sitrak wala taj'alna min alghafilin. Hii ni dua muhimu tuiombe sana, maanake si kweli tumeghafilika sana sana sana. Hawa Allah tabaraka wa taala amewageuza matumbiri. Mwisho kabisa, naona muda umekwisha. Mwisho kabisa, hawa wametumia ujanja, si ndio? Kwa hiyo inamaanisha kwamba haifai kutumika ujanja moja kwa moja, ama kuna hali inafaa kutumika ujanja. Kuna hali fulani unaweza tumia ujanja. Haimaanishi moja kwa moja haifai kutumia ujanja. Kuna hali fulani unaweza tumia ujanja. Wakati wa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi rahimahullah, kwa sababu si kafiri, ni Muislamu, yeye ndo kiongozi pekee wa Kiislamu alioua Waislamu wengi, tena alioua wasomi wengi. Sawa. Kuna kijana mmoja Hajjaj ibn Yusuf aliamua auawe, huyu auawe. Sasa mamake kabla huyu kijana haijafika hukumu ya kuuawa, alituma barua kwa Abdul Malik ibn Marwan, ambao kwamba ilikuwa ndo rais. Hajjaj alikuwa ni kama governor, yeye ni rais. Akatuma barua kwa Abdul Malik ibn Marwan, akamwambia Abdul Malik ibn Marwan, kijana wangu ataka kuuliwa na Hajjaj dhulman, hana makosa. Yule Abdul Malik ibn Marwan kwa sababu yompenda zaidi Hajjaj, akajibu akaandika barua akasema, bas mimi sisemi Hajjaj amuue wala sisemi Hajjaj amuache, lakini naamrisha itafutwe kadhi, ichukuliwe chombo ambao kwamba ndani itaandikwa ndio auawe au la si uawe, alafu ifanywe hivi, yule kijana afanyeje? Achukue moja wapo, akipata ndio auawe basi auawe, akipata la si uawe awachwe. Unaonaje hiyo? Hii ndo beti nzuri. Utafanya beti kweli hapo? Basi yule mamake kijana akajua, mtoto wangu mimi lazima atauawa tu, hawezi chomoka, maanake huyu vile ana hamu ya kumuua, lazima atamuua. Yule kijana akamwambia mamake, bwana mama, lala vizuri bila wasiwasi, mimi najua nitatumia ujanja gani nichomoke katika mtego huo. Sasa alijua kwamba Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ataweka zile karatasi ndio uawe ama la si uawe. Akasema hapa nikichukua kama nitaanguka ndio uawe na uawe, hakuna msamaha. Sasa alipofika siku ya kuchukua akatumia ujanja. Ametumia ujanja gani? Kama wewe ungetumia ujanja gani? Ungeswali sana usiku Mungu alete muujiza, si ndio? Yule kijana aliokota ile karatasi pale, baada ya kuokota hakumpatia kadhi afungue, aliimeza. Alifanyaje? Sasa kadhi akashangaa, mbona ummeza? Akamwambia kadhi, bwana usina wasiwasi. Si moja imeandikwa ndio uawe, nyingine imeandikwa la asiuawe. Sasa wewe angalia iliyoko katika chombo. Ile utakaopata hapa basi jua niliomeza ni kinyume na hiyo. Jua niliomeza ni kinyume. Akiangalia pale kapatikana ndio auawe. Bimaana amemeza kinyume na hiyo, si ndio? Akauliza mbona ufanya hivyo? Sasa mimi namjua Hajjaj bin Yusuf. Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi ameweka zote mbili ndio auawe, zote mbili. Kwa hiyo ningechukua hii bado ungeuawa, ningechukua hii bado ungeuawa. Sasa njia pekee ya kujulikana, kwa sababu yeye angetoka mbele ya umma na mbele ya kadhi aseme la, zote nimeweka uawe, angeonekana yeye ana khiana, si ndio? Sasa alijua huyu yojifanya mjanja na mimi ujanja na ujua, akameza moja, hawezi fanya operation ikatolewa. Sasa yeye kadhi hukumu, ikiwa impatikana ndio uawe, iko tumboni ni vipi? Kadhi akasema afai kuuawa. Kwa hiyo bana, Sheikh, kuna sehemu ambapo kwamba kidogo ujanja utatumia, lakini sehemu ambapo kwamba ni mambo Allah amekukataza wachana na ujanja, mambo Allah amekuamrisha wachana na ujanja, tekeleza vile vile inavyotakiwa, sema sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Nilipopatia Ni taufiki ya Allah tabaraka wa taala, na nilipokosea ni uchache wa elimu yangu, na Allah atusamee na atufundishe mengi tusiyoyajua, na Allah tabaraka wa taala tuzidi kutuongoza kwa mengi ambayo kwamba tumekuwa tumepotea nao, na azidi kutupatia thabati kwa hali inayomridhisha, na azidi kutufanya sisi tuwe ndio walioongoka na wanaoongoza wengine, na asitufanye sisi tuliopotea na tunaopoteza wengine. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.